Mzozo umeendelea kutokota kuhusu uongozi wa chuo kikuu cha Nairobi ambako kaimu naibu chansela mpya Profesa Margaret Hutchinson akianza kazi rasmi. Hii ni baada ya kutimuliwa kwa Stephen Kiama, kama anavyotuarifu Willy Lusige.
Siku chache baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu chansela Profesa Stephen Kiama na baraza la chuo kikuu cha Nairobi, kaimu naibu chansela Profesa Margaret Hutchinson ameanza rasmi majukumu yake kwa muda wa miezi mitatu.
We appointed an acting Vice Chancellor, who is Professor Margaret Hutchinson, who will act for 3 months.
Huku Hutchinson akianza rasmi shughuli zake, baraza la chuo hicho limeweka bayana kiini cha kutimuliwa kwa Kiama kwenye barua alomwandikia katibu katika Wizara ya Elimu Beatrice Inyangala siku moja kabla ya kutimuliwa kwake. Kiama akidai mwenyekiti wa baraza hilo alikuwa anazuia utendakazi wake, baraza likisema lilimpata Kiama na makosa kadhaa ikiwemo deni kubwa la bilioni 20.
University owes Kenya Revenue Authority about 11 billion shillings. The university, because of its staff, does contribute to the pension fund. There's an amount, nearly 6 billion shillings, that has not been duly paid, remittances to this organization.
Kando na hayo, baraza la chuo linasema lilichukua hatua baada ya wanafunzi pamoja na wafanyikazi kulalama kuhusu utendakazi wa naibu chansela huyo aliyetimuliwa.
Other challenges emanate from complaints of students in a variety of ways.
Baraza pia likijitetea na tuhuma za Kiama aliyedai kutengwa katika mikutano ya baraza la chuo kama katibu, likisema alizuiliwa kunakili muhtasari wa mikutano baada ya kupatikana na kosa la kubadili na kuongeza hoja za kumnufaisha. Kiama akiwa na maswali chungu nzima kuhusu utendakazi wake.
He is now on suspension. Then investigations will ensue. Depending on his responses, disciplinary proceedings will commence.
Baada ya miezi mitatu, kamati ya chuo hicho ikisema huenda itatangaza rasmi mchakato wa kutafuta naibu chansela mpya, huku pia ikitangaza mabadiliko mengine kwenye uongozi. Baada ya naibu chansela mteule Profesa Margaret Hutchinson kuweza kutoa uongozi wa chuo kikuu cha Nairobi, macho yote sasa yanalenga kuona ni mbinu gani atakazoweza kutumia kuweza kuondoa chuo hicho kutoka kwenye zimwi la madeni ambalo sasa limefikia shilingi bilioni 20. Willy Lusige, runinga ya Citizen,